Kubwa ya kuondolewa mzigo na ya kutembea safari ndefu ya kutafuta huduma bora za matibabu baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuanzisha ujenzi wa hospitali ya Ndeiya Level 3 ambayo itakuwa ina faida kwa maelfu ya wakaazi, ikitarajiwa kugharimu serikali ya kaunti ya Kiambu zaidi ya milioni 70 ili kuwezesha kuimarisha ujenzi huo.
Baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuanzisha ujenzi wa hospitali ya Ndeiya Level 3 ambayo itakuwa faida kwa maelfu ya wakazi hawa, ikitarajiwa kugharimu serikali ya kaunti hiyo zaidi ya milioni 70 ili kuwezesha kuimarisha ujenzi wa hospitali hiyo.
Furahi kwa sababu ya kuletewa hospitali karibu. Tuenda tu wa mbeleni tunaenda Tigoni na lakini Tigoni ni mbali sana. Lakini sasa tunaona ni karibu hapa. Hata tutaenda na tutakuja na kipikipiki hata kama ni usiku.
Kituo hicho kilichoboreshwa kitakuwa na eneo la wagonjwa wa outpatient, huduma za wagonjwa wa kulazwa, chumba cha uzazi ama maternity.
Tumeona wanawake walikuwa wanakuja wakati wa kupata watoto wanaenda mbali. Hii hospitali pia tumeweka laboratory, iko na pharmacy, itahudumia, iko na beds, iko na vitanda za watoto wale wanazaliwa kama hawajafika wakati wake, watakuwa wanakaa tu hapa. Tuongezee vitanda ya wanaume, ndio hata wanaume wawe wakihitaji theater pia wawe wanapelekwa kwa theater.
Waziri wa afya katika kaunti ya Kiambu akisema serikali ya kaunti inajitahidi kuhakikisha hakuna mkazi amewachwa nje katika kupata huduma bora za kiafya. Imakuchege nikiripotia runinga ya KTN kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa hizi za yanayojiri. Shukrani kwa.